Shout kibao kwa kweli ambaye unaitizama Gossip Unlocked saa hii, sehemu yote ambapo umecheza nao, unaweza pia kudropisha hapo down money yako hapo tukaenda sawa. Elizabeth Michael Lulu wa Majizo ambaye juzi kati tu hapa tuliona baadhi ya baada ya vitu fulani kutaka kutokea ambavyo vilitaka kupelekea pia ndoa yake kuteteleka bwana. Unafahamu zile baada ya Chibu Dangote kuachia ile hasa force ikataka kupita na ndoa yake. Kuna ule mstari ambao ndugu yetu alipita nao pale ndani, mimi nadhani tunakumbuka. Hasa watu wengi wakaona kama tayari kumekuwa na vitu fulani hivi, though pia braza kaka Majizo kuna namna ambavyo yeye alifanya kuonyesha basi kwamba lile swala kama limemgusa hivi, baada ya watu kuona kama kuna picha za Elizabeth Michael zimefutwa kupitia ukurasa wa brother kaka Majizo. Lakini nafikirie pia anajua wabongo mnapenda umbea sana, so aliamua kuwatetemesha kidogo au vipi vipi. Sasa nimekurudisha nyuma kidogo, afu nikulete kwenye story na ujue ni kwa namna gani Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu, ye hajali kabisa, ndio kwanza anatutambia. Sio kwamba maana yake yeye alichokuwa anakimaanisha eti wanawake wengine hawajui kupika, hapana, lakini kwa upande wake yeye anaonyesha basi ni kwa namna gani matashtiti anayajua. Kwa sababu kupika ni kupika tu, kila mtu anafahamu namna ambavyo anafanya. Kuna time ambapo yuko MC mmoja hivi alizungumza kwamba wanawake wengi wa siku hizi bwana hawafundishwi kabisa kupika wakiwa majumbani kwao na mama zao, wanajifunzia Instagram kupika. Yani leo namwambia nipikie ndizi fulani hivi, yeye anapita huko kwenye mitandao anaangalia namna ya kupika chakula na nini hicho ambacho mume wake amesema anakipenda, maana kwa muda huo anakuta hajui kabisa. Baby anataka liubwabwa fulani hivi nini, yeye inabidi ajiongeze kidogo, apite kwenye mitandao afu aone kama anaweza akatoa hiyo kitu ambayo baby anaitaka kwa muda huo. Mimi najua tunaelewana hapa. Niko mitaa fulani hivi ambapo mambo ni mengi pia, vitu ni vingi hapa, lakini sio mbaya. Lengo ni kukufahamisha kwamba Elizabeth bwana yeye ameamua kutamba tu kwamba yeye ndo mwanamke. Tunaelewana. Yaani yeye ndo mwanamke ambaye akiamua kupika kiana mpaka hatari. Hasa kuna video clip ambayo ameiposti mwenyewe Lulu, na lengo lake lilikuwa sio kuona tu eti kwamba yeye ameposti misosi na watu wanakula na nini hivyo yani. Na unajua pia hiki ndo kile kipindi ambacho ndugu zetu Waislamu pia nafikiri pia Kwaresma inaenda au vipi vipi huko upande wa pili. Kila mtu sasa hivi anazungumzia misosi tu. Hiki kipindi bwana, kuna muda wa kupiga daku nini. Watu wanapiga futari na vitu kama hivyo hapo. Hasa kama una mama ambaye kupika ni mchongo tena, lazima tu utakuwa unaumia kwenye hili. Hasa so kesi Elizabeth bwana, yeye amesema kwanza kwenye kupika yeye ni hatari. Yaani sio kwamba unasubiri eti sijui bebi nani akusifie kwamba mama unapika au Majizo aandike kwamba da wife wangu anapika. Nafikiri kuna time pia ambapo Majizo mwenyewe aliandika kwamba katika watu waliobahatika kupata mawaifu yeye ni mmoja wapo hapa duniani. Yaani katika pepo moja ambayo amejichagulia ndugu yetu Majizo kubwa kabisa, moja ni hii ya kuoa mwanamke ambaye ni anajua ni nini maana ya kuwa mke. Alitamba hivyo ndugu yetu Majizo. That's why ilivyotokea ile time kwenye forum ile kwamba kuna picha za Elizabeth na Vani, raia wakasema brother, ulitamba sana kwamba yeye ni moja kati ya wale wachache ambao wamebahatika kupata good wife. Hasa hiki ni kitu gani tunachokiona sasa hivi? Nafikiri hii ilikuwa imekaa vibaya sana. Though pia amekuwa haongelei sana mambo ya kupika na nini. And Lulu mwenyewe ameona isiwe kesi, ngoja nizungumze na Watanzania. Yeye amefunguka kwamba yaani kwenye swala la kupika kama kupika tu, we shilingi ngapi? Yaani yeye ni mbaya. Hasa nyie endeleeni kusubiri eti baba nanilia kusifie kwamba mama unaopiga mwingi kwenye kupika. Wewe jiongeze tu, tupostie kapicha kako kakali afu tuambie jamani mimi napika. Hey, hatari. Asi tunayo tu kwa sababu bongo bwana, pia muda mwingine sisi tunachokaga sana, stress nyingi, so tunahitaji kurefresh mind zetu. Kwa hiyo fresh tu kama utaamua kututambia unajua kupika kiasi gani, kwa sababu hiyo nayo kwetu sisi biashara. Kesho unafungua mgahawa kwa sababu ulijisifia unajua kupika, kumbe nini? Mimi nasubiri kuona pia komenti zenu hapo down. Unaruhusiwa pia kumpa shout kibao, kumpa shavu na kumfagilia Elizabeth Michael kwa kuupiga mwingi kwenye kupika. Lakini pia unaweza kumshauri kwa yale ambayo yalitokea pale katikati tukajua ndoa inatetereka. So unaweza ukamtia moyo pia kwamba mama, Hongera kwa kukaza kwa sababu sasa hivi huenda angekuwa analia tu. Sio unajua yule na majizo ametoka mbali. So hivyo tu yani, unaweza kudropisha maoni yako hapo down, na hii inaitwa Gossip Unlocked. Nyumbani kwetu TZA wala niitaga Samba. See you next time.